Yes, kama kawa, hii hapa ni Infotainment ya Global TV, mimi naitwa Brands TZ. Of course nipo na story hapa kutokea kwenye mitandao ya kijamii na this time around ni kutokea kule WCB, Wasafi kwa Diamond Platnumz, au sio? Sasa moja kati ya mameneja wake hapa anamzungumzia Babu Tale, ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuwajuza watu kwamba watasaini wasanii wawili kwa mwaka huu. Sasa mimi nitakusomea tu kile ambacho Babu Tale amekiandika baada ya kuweka picha ambayo ikionyesha neno WCB, na kwenye caption pale ameandika maneno yafuatayo: hivi karibuni tutasaini wasanii wawili kujiunga na lebo ya Wasafi, ila safari hii tumeamua msanii atakuwa na mashahidi wawili kutoka COSOTA na BASATA. Muziki ni biashara yetu bana, na ni jukumu letu kukuza na kusimamia hii kazi, hatuwezi kuacha hata iwe vipi. Akaweka pale hashtag ya The Black Godfather. Sasa kwenye komenti pale kuna baadhi ya watu wamekuja kukomenti na mmojawapo ni CEO wa WCB Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa yeye ameweka komenti yake na kusema kwamba mnataka mkawanyonye watu wengine. Sasa ni kama utani ambapo Diamond Platnumz ameandika hapa, kwa sababu Babu Tale hawezi kuandika kitu kama hiki ikiwa CEO mwenyewe wa lebo ya WCB Wasafi Diamond Platnumz afahamu. Kwa hiyo huende hiki kitu ambacho Diamond Platnumz amekiandika kwamba mnataka mkawanyonye watu wengine, sasa huende ikawa ni kijembe kwa wale ambao wamekuwa wakiongea vibaya lebo ya WCB Wasafi kwamba inawanyonya wasanii ambao wanakuwepo katika lebo hiyo, ule mtindo wao kwamba wanachukua asilimia 60 kwa 40 sio mzuri na issue kama hizo. Kwa hiyo Platnumz bana ni kama kawaponda bana, au kajaribu kuongelea kwa namna nyingine kwamba wanataka kusaini wasanii wawili hawawezi kuwanyonya kama watu wengine. Sasa haya yanajiri ikiwa ni kipindi kifupi tu kimepita toka Majani, P-Funk Majani, producer mkongwe kabisa wa Bongo Records, namzungumzia hapa, alipotoa ile kauli yake ya kwamba WCB wamekuwa na kama mfumo fulani hivyo kuwanyonya wasanii, ule mfumo wao kuchukua asilimia 60 kwa 40, alafu baadaye wanahitaji shukrani na kitu kama hicho, kwamba sio sawa na maneno mengi sana yaliibuka. Tuliona watu kama kina Sallam SK waliibuka wakazungumzia mchongo huu, lakini Diamond Platnumz hakuwahi kusema sehemu yoyote, ambapo tulikuja kuona alifanya interview baadaye akaja akaweka sawa kuhusiana na mambo ya wasanii, mikataba inavyokuwa, kwamba wanavyokuwa wanakuja wanakubaliana na mifumo hiyo, lakini baadaye wanavyoanza kuwa wakubwa basi wanashikwa na tamaa na kutaka kujiondoa kwa kusema kwamba wananyonywa, wakati walisoma mikataba na wakasaini wao kabisa, huku wakitazama ni nini ambacho kilikuwepo. Umeona? Na nikukumbushe tu Diamond Platnumz, wasanii ambao waliwahi kuwasaini na wakaondoka, wa kwanza alikuwa ni Harmonize, tuliona alijitoa na mambo yakawa mengi sana. Sasa hivi kumekuwepo kama na kutoelewana, lakini pia Rayvanny ameshaondoka, na juzi kati tuliona aliibuka mambo mengi kwamba Rayvanny amekatwa kama milioni 50 kwa kuperform katika show ya Nandy Festival pasipo kufuata masharti ya mkataba. Sasa watu walijiuliza sana ni mkataba gani wakati Rayvanny alikuwa ameshajiondoa pale Wasafi, lakini hapakutoka majibu yoyote, si ndio? And this time around Babu Tale amejitokeza na kuwajuza watu watasaini wasanii wawili hivi karibuni, na wameamua kuwaleta BASATA pamoja na COSOTA kama mashahidi pale watakapokuwa wanasaini wasanii, basi wawepo wakitazama ni nini ambacho kinaendelea. You understand? Nimekuletea story hiyo, mimi naitwa Brands TZ. Subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment ambazo zina happen kwenye mitandao.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.